What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo niko na Kitenge pamoja na Stella. Unafahamu kuna mengi sana yanaendelea social media kwa uso wa wawili plus Kitenge ambaye ni kakake na EBITOKE. So hopefully leo umekuja hapa kidogo tuweze kupiga story na nini kuhusiana na yote ambayo yanaendelea kuwahusu wao. Mambo vipi kwanza?
Poa poa bro.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Stella, uko fresh?
Niko poa sana.
Kitenge alishawahi kuja hapa ni kama wiki kadhaa tu zimepita. Lakini mimi nakumbuka mara mwisho tumeonana Kigoma.
Yeah. Yes.
Tangia hapo hatujaonana tena.
Ndio.
Uko poa kabisa?
Niko poa sana.
Mambo yanaendelea mengi sana mtandaoni kwanza kuwahusu nyinyi wawili. Nadhani kwa sababu watu wanawafahamu sana, tunaja sio introduction na nini nini. Before tuende kuzungumzia hayo, swala la corona kwa nyinyi maisha yakoje?
Tunazingatia na tunafuata utaratibu pamoja na ushauri ambao umewekwa na wataalamu wa afya ambao kila siku tunasikia kwenye vyombo vya habari mnatakiwa msanitize na mnatakiwa kuchukua zile zinaitwa precautive measures.
Aha. Yeah. Mm. Yeah.
Na hata tulivyokuja hapa kwanza tuna ka sanitizer ketu tumekaacha kwenye gari hapo nje, na pia kuna sanitizer ingine ile pale hapa, na tumesanitize bila hata kupinga yani.
Yeah. Yeah, mmeikuta hapa ofisini, yeah, lazima. Okay.
Yeah.
Safi, ni kitu poa sana. Sawa, turejee kwa yanayoendelea mtandaoni kuwahusu nyinyi wawili.
Yeah.
Story kubwa sasa hivi nyinyi mnadai kwamba mpo kwenye mahusiano. Na mahusiano ambayo Stella siku ya kwanza tuliona ameexpose DM ambazo wewe ulimtumia. Si ndio?
Yes.
Akaziweka kwenye akaunti yake na ni mtu ambaye alionekana kidogo kama kamaindi, lakini mwisho wa siku tena ikaonekana kwamba mambo yamekubalika, kukubalia mmeingia kwenye mahusiano. At the same time EBITOKE ana complain kwa sababu ni kama hasimu ama adui wa Stella na nini, anakutukana kaka yake kwamba umeingia kwenye ulimwengu wa Stella na kuna sijui hela na vitu vingine vingi vingi sana. Kwanza like mimi leo nataka ni just tu mniambie tu, just you guys muwe wa kweli kuhusiana haya yanayoendelea. Kitenge, I know you are so smart, ni mwanasheria na watu wamekuwa kuona the way unavyoongea smart kwenye interviews zako na nini.
Yes. Yeah.
So like let's make this clear. Ni nini ambacho kinaendelea? Ni mapenzi kweli ama ni tafsiri nyingine ambavyo imetengenezeka kwamba ni kiki watu wanavyodhani?
Kwanza kuliweka ili wazi ni kwamba kwanza hata ulivyoanza kusema ukasema mnadai kwamba kwenye mahusiano. Kwanza niliweke tu wazi, si kwamba tunadai.
Mm.
It is the situation. Na niseme situation inakuwaje? Limechukuliwa kwa ukubwa kwa sababu sisi ni watu maarufu.
Mhm.
Bas, angekuwa amefanya mtu mwingine ingeonekana ni kawaida.
Okay.
Lakini kwa kuwa mimi nina fans wangu, ana fans wake, kwa hiyo hiyo discussion imetengenezwa na watu.
Mm.
Lakini kuwa na mahusiano ni kitu cha kawaida. Hata wewe katika kukua kwako ushagombana na watu na umeshapatana nao.
Okay.
Hakuna haja ya kuendelea kuweka uadui. And the last thing is, kitu cha mwisho is follow what your heart says. Sikiliza moyo wako, utaishi kwa amani katika dunia hii.
Mhm.
Yeah.
Stella, kwa nini uliamua kuweka wazi zile DM ambazo alikutumia Kitenge?
Niliweka kwa sababu EBITOKE ndo alikuwa wa kwanza kuposti picha yangu na kunisema kuwa mimi ndo nimemDM kaka yake wakati ilikuwa sio mimi.
Mhm.
Kitenge ndo alinianza na yeye ndo mwanaume, na mwanaume siku zote anajulikana yeye ndo anaanza kumapproach mwanamke.
Okay.
Yes.
Wewe ulijisikiaje kuona kwamba mtu kama Kitenge ambaye tunafahamu ni kaka wa EBITOKE, ambaye EBITOKE na wewe ni kama azivi hizi.
Yeah.
Azivi inamaanisha anakutafuta tena anakutaka kimahusiano. Ilikuwaje ukazipokea haraka haraka hivyo?
Sikuzipokea haraka kwa sababu alinitafuta kama miezi mitatu iliyopita, nikawa sijibu DM zake.
Mm.
Nafikiri juzi juzi nikaanza kujibu, ndo na EBITOKE akaziona zile chat ambazo na chat na Kitenge, akakasirika, akachukua picha yangu akaposti, akasema mimi ndo nimeanza kumtafuta Kitenge.
Mm. Yeah.
Nafikiri alifanya hivyo kwa sababu ana chuki na mimi.
Mhm.
Yes. Yeah.
Okay. Na wewe umeridhia kwamba umempenda Kitenge na sio kwamba tu kwa sababu unataka kumkomesha EBITOKE, ugomvi wenu ukaonesha umemchukua kakake na nini?
Mimi naamini watu wawili wakipendana inatosha, sio mtu, hata mtu wa pembeni aongee nini mimi sisikilizi.
Mm.
Yaani kwa nikimpenda Kitenge inatosha, hata EBITOKE asiponipenda mi yeye sio bwana wangu au yeye sio ataniweka ndani anipe kila ninachokitaka. Yeah.
Mhm. Kitenge, kwa nini labda uliamua kwenda kwa Stella ambaye unafahamu kwa na dada yako ama mdogo wako EBITOKE hawako sawa?
Siku zote tunaangalia siku zote katika approach unaangalia ni nini ambacho ni cha kwanza.
Mm.
Mimi nilianza kuwa na feelings na Stella hata kabla ya ule ugomvi kutokea, hata kabla ya MLELA kumuona Stella.
Mhm. Mm. Mm.
Na nilishaanza kumapproach hivyo taratibu hivi na hivi na hivi, lakini later on kilichokuja mimi kunitia simanzi na kunitia hasira zaidi baada ya kumuona mtu ambaye anadate na dada yangu leo anakwenda kudate na crush wangu.
Mm. Mm.
That's very bad. Hata ungekuwa wewe Tuongeeni sisi kama binadamu. Tuongee sasa, wanaume wenzangu wanaelewa hii inauma kiasi gani. Mtu anatoka na dada yako, at the same time anakwenda kutoka na yule ambaye wewe katika 1 in a million. Bro, I wasn't fine.
Kwa hiyo
Lakini nilikuwa na hisia before hata kabla ya yale yote. Kwa hiyo hichi kitu mnakuja kuona sasa hivi ni result ya muda mrefu. Mimi nilikuwa na hisia naye muda mrefu.
okay. Mlifahamiana wapi kabla sisi kumjua sasa kupitia mitandao Stella?
Stella tulikutana sehemu.
Okay.
Tulikutana sehemu, lakini na siku ambayo nimemfuata kumapproach kumwambia. Kwanza unajua Stella si mtu kama vile wanavyomchukulia katika mitandao ya kijamii kwamba ukikutana naye tu ukimtongoza hapo hapo umempata msichana cheap sijui whatever. Ni kwa sababu ana jina anaangaliwa, mara lilionekana yuko katika mahusiano na Mlela, na nitakueleza mimi namuamini sana. Ninamwamini na sijaanza kumwamini leo. Kwa hivyo sio yule msichana cheap. Na yeye katika kumbukumbu zake anavyoamini ni mara ya kwanza mimi kukutana na yeye. Yeye ndo anaamini mara ya kwanza, lakini mimi tayari nishakutana naye yeye kama mara mbili mara tatu nishakumuita, lakini alinichunia, alinijibu vibaya.
Kwa mkoa washikaji. Hamkuwa washikaji.
Yes, hapo before.
Yeah.
Hapo before. Unaona, nilijaribu kumapproach lakini ni msichana ambaye ana msimamo sana. Sio msichana easy to get. Yeah.
Okay. Safi. Tafsiri ambayo imetengenezeka sasa hivi watu wanaangalia tu hii cycle kuonekana kwamba okay sawa kulikuwa kuna ugomvi ambao ulitokea kipindi kile, wewe tunakumbuka na tulikuwa hapo kwenye ile press ambapo ulivuliwa wigi na nini na EBITOKE. Huu mzunguko ambao unaonekana watu wengi especially kwenye page yako naona wanakuja sana kukutukana na kukushambulia, wakidhani kwamba mnajaribu kutengeneza hizi clout au stunt or whatever just to kutafuta attention na nini. Wewe binafsi unazifurahia ama nini Stella?
Sizifurahii, lakini naamini wataujua ukweli tunapozidi kukua kwenye mahusiano. Wanafikia labda tutakuwa wiki mbili imeisha.
Na tuachane ngo.
Na hatuwezi kuachana eti kisa EBITOKE. Na naamini wengi wanaotukana kule watakuwa ni mashabiki wa EBITOKE. Kwa hiyo mimi sijali, afu sifuatilii sana DM au comment.
Okay. Okay. Kitenge, wewe wakati unakuja kwa Stella sasa ndo kama unavyosema alikuwa crush wako na nini.
Yes.
EBITOKE alikuwa anafahamu mambo before kama ulimshirikisha kama dada yako?
EBITOKE ni mtoto wa kike. EBITOKE ni dada yangu. We are Africans. Sisi ni Watanzania, sisi ni Waafrika. Siwezi kwenda nikampende msichana nimfuate dada yangu nikamshtakie. Hiyo hakuna. Hakuna mwanaume atafanya hicho. Either nimekwenda nimemtongoza amenikubalia, then baada ya hapo huyo ananiambia vipi kuhusu dada yako, ndo nitoke taratibu niende kwa dada nikamwambie dada nimekupatia wifi hivi na hivi na hivi. Kumpenda ni maamuzi yangu, kuona ni maamuzi yangu mimi pia ni uwezo wangu. Anasema the beauty of the person lies in the eyes of the beholder. Mimi ndo niliuona uzuri wake, hata kwenye mia hawaoni, mimi ndo nimeuona. Baada ya hapo nikafanya hizo process zangu, then later on baada ya kukubaliana ndo nikampa taarifa ya EBITOKE.
Okay.
Lakini siku hiyo ndo mwanzo wa kukorofishana.
Ulijua atazipokeaje kabla ya kumwambia? Ulikuwa una hiyo picha kwamba EBITOKE atazipokeaje huku ukifahamu kwamba yeye na Stella hazihivi?
Yeye ni nani? Yeye ni nani?
Ndugu yako?
Ni ndugu yangu ndio. Lakini anahusika nini katika feelings zangu? Kama yeye jinsi ilivyokuwa, mimi sikumkatalia EBITOKE kuwa na MLELA. Hii kumbukwe, napitieni interview zangu zote. Nilichokuwa nasema nataka awe happy, awe na furaha. Sasa siwezi kusema kwamba chukua huyu penda huyu, toka kwa huyu nenda kwa huyu. No. Issue ni kwamba awe na furaha. Na mimi pia nasikiliza moyo wangu unavyosema. Sijali, watu wataongea, watatukana, watasahau, watalala, wataamka. Sisi kesho tutaendelea, tutazaa na watoto na tutaendelea na mipango yetu mingine mikubwa. Na watu hawataamini kwamba au wanaosema kwamba ni kiki au hawa jamaa mimi ni mjinga kuja kutoka na Stella, labda Stella anataka kulipiza kisasi. Hizo ni assumptions zao. Lakini kiundani mimi na yeye ndo tunajua tunafanya nini na tunakwenda wapi, na hatoniacha.
EBITOKE ni mtu ambaye ana followers wengi sana social media, which means akipost kitu ana 2 point something.
Yes.
Akipost kitu kinaenda mbali sana, unaelewa?
Yes. Yeah.
Na wewe binafsi kama kaka yake ambaye wewe sisi tumekufahamu kupitia yeye, amekuwa kukitambulisha hivyo na nini, how do you feel ama unajisikiaje kuona kwamba dada yako sasa kwa haya ambayo unayafanya ameamua kukuexpose mtandaoni, kukusema vibaya na kukutolea maneno machafu na nini?
Ndio. Yeah.
Huoni kama inakuharibia wewe binafsi?
Zipo sababu zilizomsababisha yeye kufanya hicho kitu. Hakuna mtu mwingine ambaye anajua, labda mpaka afatwe yeye aulizwe. Lakini najua baadhi ya sababu hizo. Lakini tukirudi upande wa pili, I am a good person. I don't need to prove to people that I'm a good person. Mimi ni mtu mzuri. Sihitaji kuwafuata watu niwaambie mimi mzuri, mimi mzuri. Hata wewe leo ukiamua kusambaza story kuhusu mimi, story mbaya, nitaendelea kuwa mimi na uzuri wangu na ubaya wangu. Si umeshanielewa?
Kwa hiyo kama kaposti vile watu wamechukulia katika perspective tofauti, wacha niwaambie mimi na asilimia kubwa wanaofanya vile kucomment vibaya ni watu ambao wasionitakia mema, na mostly sio fans wangu. Fans wangu hawezi kuja kunitukana. Unaona? Lakini ni wale wengine maadui ambao kwa hawapendi mimi niendelee ndio ambao wanatukana. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni kitu kibaya. Alafu kitu kingine, hizi ni feelings tu. Kwa nini wewe usilale usingizi na maisha yako, kula ugali ushibe, eti kwa sababu mimi nimempenda fulani ndio uwezi kulala? Ina make sense?
Okay.
Hapana.
Stella,
Yeah.
ambapo sasa umekuwa approached ama Kitenge amekutaka kimahusiano ya kimapenzi, ulipima kiasi gani kwamba kuona mahusiano, nikiingia kwenye mahusiano na Kitenge itakuwa na impact ama athari gani kwako binafsi, huku ukizingatia kwamba unayeenda kuingia naye kwenye mahusiano ni mtu ambaye tayari ni ndugu wa Ebitoke ambaye tunafahamu wewe na yeye kwa kile ambacho kinaonekana sasa hivi like you guys hamko sawa.
Kuna vitu ambavyo nilimwambia afanye, akafanya, ndo nikaamini kuwa ananipenda.
Vitu gani?
Na siwezi kusema. Pia ni mtu ambaye anazisikiliza sana hisia zake. Hajali kuwa mimi nimegombana na Ebitoke, Ebitoke haongei na mimi, na alinipromise kuwa tunapoelekea ataongea na Ebitoke, atakuwa sawa na mimi. Japo hilo mimi aliniogopesha au alinisumbua sana kwa sababu mimi sintompenda Ebitoke, nampenda Kitenge. Yeah.
Na picha ambayo imejengeka huko mtandaoni kwako wewe, watu ambao wanakutafsiri unajisikiaje kuonekana kwamba kuna wengine wanakuona kama hauko sawa, watu wengine especially watu wanaopita kwenye page yako hii, unaionaje?
Yeah. Mimi sijali, yani wanione wanavyoniona tu, mie anayeniona niko poa, Kitenge inatosha na ndugu zangu, au wengine waniona wanavyotaka kuniona, ila mimi niko sawa, naishi vizuri. Sijawahi kumuomba mtu kula, sitegemei, kwa I don't care. Yeah.
Kitenge, nikurudishe siku ambapo umekuja hapa kwenye kufanya interview, uligusia swala la Ebitoke kupata ujauzito, mkasema kwamba mlifanya vile kumuumiza Mlela na nini. Hii kidogo ikafanya watu waanze kuquestion vitu ambavyo unaviongea, kwa maana kupoteza imani na wewe.
Okay.
Do you think huu uhusiano ambao mnasema upo kati yenu, ambao ninyi mnasema mpo kwenye mahusiano na nini nini, watu kama wanavyosema hujali watauchukuliaje? Kwako wewe unataka kutuaminisha vipi like hiki kitu tunachokiona sasa like it's real na picha ambayo inatafsirika huko kwamba you guys mnajaribu kutengeneza na vitu vingine kama hivyo, plus wakirelate na zile vile ambavyo umekuwa ukiviongea mwanzoni, wanaona kama inaweza ikawa ni the same story.
Mimi ni comedian na fans wangu nimewatengeneza kutoka kwenye comedy, sio kutoka kwenye mahusiano. So my relationship has nothing to do with them. Yani haiwahusu. Kwa hivyo sidhani kama mahusiano yangu mimi eti mimi niwaaminishe watu kwamba huu ni uhusiano wa kweli, then alafu ukishakuwa wa kweli wao watafanya nini?
Okay.
Wewe, mimi naishi maisha yangu na mpenzi wangu na enjoy. Tumeumbwa, lazima tutimize andiko la Mwenyezi Mungu, nendeni mkaijaze dunia. Nimeshampata wa kuijaza naye dunia. Lakini kafanyeni kazi na mle, nafanya comedy na kula. Kwa hiyo uhusiano wangu mimi uhusiano na comedy. Kwanza uhusiano wangu mimi hauchekeshi. Sina kinyago, sina nini huyu. Yaani hatuchekeshi. Bora tungekuwa wewe wa ajabu, mimi wa ajabu, labda wewe ana date na Harmorapa, labda ana date na TID, wale watu yani ndio tungecheka, lakini ana date na mtu smart. Kwa hiyo hauchekeshi, kwa hiyo we are serious.
Okay.
Yeah, and it has nothing to do with them.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unaishi na Ebitoke?
Yes.
Bado mnaishi wote?
Na kama leo siku ya sita na siku ya sita siko nyumbani.
Okay.
Yeah, na kuna sababu inayosababisha hivyo siko pale nyumbani.
Unaweza kaizungumza?
Kwanza kabisa kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya mimi na mpenzi wangu. Yeah, kwa sababu we need much time. Kama mnataka mahusiano yaende mbali, you people, you need time. Muda wa kuwa pamoja, mdiscuss. Kuwa na relationship, it doesn't mean kwamba mnatakiwa, sorry, ashakumsi matusi, kwamba mtakiwa mu have sex muda wote. No. Kaeni chini, zungumzeni, plan kuhusu maisha. That's why hata tumekuja na plan. Hii wiki sikuwepo nyumbani, sio nilikuwa nimejifungia naye karantini, sijui tunafanya mambo yetu. Tumeshafanya registration, sisi tumeamua kwamba tuje na project yetu. Yeye ana pesa zake na ana fans wake, mimi na pesa zangu na fans wangu. Tumesema kama yeye ana uwezo wa kutoa milioni 6, milioni 7, milioni 3 akaenda kusuka nywele, kwa nini asitoe hiyo pesa? Tukasema tuanzishe project, maybe tunasimamia wasanii, na ndio kuna msanii ambaye tunamsimamia, tutamuintroduce hapa pamoja na wimbo wake, na tumemchukua huyo msanii mpaka sasa hivi yuko Marekani. Tulimpeleka Marekani, sisi tunasimamia kwa pesa zetu sisi kwa ajili ya hiyo project, ambayo ndio maana Ebitoke ameumia, ndio maana akasema nimeiba hela zake, kwa sababu anaona pesa zangu mimi nilizokuwa na save nafanya vitu vya maana.
Okay. Kwa hiyo it's not true kwamba umechukua hela za Ebitoke. Sio kweli.
Niliweke wazi na watu wenyewe watakuwa mashahidi. Nilivyokuwa nakuja nasema Ebitoke anachukua pesa nampa Mlela. Mimi ndo nilikuwa nasema hiyo kauli. Je, nilikuwa nasema za kwangu napeleka wapi? Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua.
Watu wakatafsiri labda wewe ndio mweka hazina wa EBITOKE.
Kwa hiyo mimi silipwi na EBITOKE kwamba tukifanya kazi kwamba tumeingiza milioni 10 mimi ndo sipewi kwa sababu ni kaka yake, kwa sababu ndo mweka hazina. Ndio nilikuwa natembea na pochi na milioni 70, milioni 100 kawaida. Kawaida, lakini mimi silipwi tukifanya kazi. Kwa hiyo EBITOKE akichukua pande lake na mimi nachukua la kwangu na save naweka. That's why sasa hivi tumekuja na project yetu na tumeshasajili kampuni mimi na my baby, and then we run it, na muda sio mrefu mtaona jinsi inavyo work out. Na nitakutambulishia msanii wetu wa kwanza ambaye sasa hivi tushampeleka, yuko Marekani anaishi huko. Yeah.
Nyinyi hao.
Sisi mimi na baby hapa.
Sawa, mnasema kwamba mna manage wasanii.
Ndio.
Yeah.
Kwanza nianze kwako Stella. Source ya hela yako unapata wapi hela ambazo zinakuwezesha wewe ukasema leo mnaungana na Kitenge, mbali na mahusiano mnaingia kwenye kazi ya kusimamia wasanii?
Kwanza mi binafsi na kuna business, kuna biashara ambayo tunafanya na dadangu. Hiyo biashara ambayo kwanza nataka tu mwezi huu tunataka tufanye mahesabu tugawane, ni kila kwa sababu duka lishakuwa kubwa. Tugawane pesa, mi za kwangu niingie kwenye fashion kwa sababu nataka kuingia kwenye fashion nguo za kike. Yeah, kwa hiyo hiyo pesa ambayo tutagawana kwenye ile duka letu, sijai kusemea sehemu. Sijai kusema yani sehemu. Nikigawana nitaongezea na pesa zangu ambazo ziko bank, nitagawa ambayo itanitosha kufanya biashara na nyingine ya kwa manage wasanii wetu ambao tutachangia mimi na Kitenge.
Mbona mwita Kitenge umwiti baby tena?
Baby, yeah.
Sawa. Kuna kipindi sijui interview ulifanya wapi lakini imetrend sana.
Yeah.
Kusema kwamba unataka sijui mtu akupe ujauzito kwa milioni 500, which yani ni kitu ambacho waliona watu waki make sense, unaelewa? Wengi walikutukana kwa kushambulia kwa mengi sana.
Yeah.
Uliongea ulikuwa serious unamaanisha ama uliongea kwa maana gani?
Yeah, nilikuwa namaanisha. Sasa ndio sasa hivi niko na bebe bashazipata. Yeah.
Kazipata hizo milioni 500 unazosema?
Ndio.
Kwani milioni 500 ndio shilingi ngapi bro? Sasa kama naweza nikammanage mtu kwanza, namuhamisha, namtoa hapa, nampeleka anaishi Marekani huko.
Okay.
Yeye anakaa kule, sisi tunafanya shughuli zetu za kusupply muziki wake, anamwambia amtumia nauli, anakuja hapa Tanzania ana shoot video. Sasa milioni 500 ni pesa ngapi bro?
Yeah.
Zote hizo umezipata kwenye kazi yako ya comedy?
Sisi tunafanya kazi, eh. Na huu ni sema tu sababu ni chombo cha habari, naweza nikataja na makampuni ambayo tunafanya nayo kazi. Nikitaja moja tu naamini kweli. Na mimi ni ambassador.
Nataja tu hapa na shida.
Mimi ni ambassador Swahili Flix.
Okay.
Nimechukua pesa nyingi sana Swahili Flix pale, mimi na EBITOKE. Yes, na niko signed. Mimi ni ambassador pale na contracts zipo. Na nitakupigia picha nikutumie na utawaambia Watanzania ni shilingi ngapi nimechukua pale. Ni hiyo ni moja tu. Na bado still kuna makampuni mengine, kuna kampuni moja la betting kubwa liko hapa. Namalizia kuzungumza nalo then naingia kwenye ambassadorship.
Kwa nini wasanii mmeamua kusimamia wasanii? Kwa nini?
Yeah, kwa sababu wacha tuseme tu kweli bro. Sasa hivi music industry tunasema kwa jicho la pili la nje ukiangalia unasema kama industry inakuwa sana, lakini ukija ukiangalia maisha ya wasanii, hustling za wasanii kwa kweli ni ngumu. Kwa mfano sisi tumeanza na huyo Paterne HP, tumeanza naye, lakini kuna wasanii pia ambao tunafikiria kuja kuwasaidia. Nyinyi mnaweza mkafikiri ni wasanii wakubwa, lakini wanahitaji msaada. Mtu kwa mfano kama TID akipata management nzuri kama ya kwetu sisi atakwenda. Kwa sababu ninakwambia mimi TID anakuwa akinipigiaga simu. Ashanipigia simu, nafanya nani live show zangu pale nani Escape 2 something hapa. Anahitaji njoo bana tufanye. Asha kunipigia kani approach. Kama atabisha yeye mwenyewe mimi nita expose. Na alimtumia nani kunipigia mimi. Nikaona huyu mtu anahitaji msaada. Though anazunguka mtandaoni kule kuongea, sio ni yeye ile kusikita attention, lakini kazi hana. Kwa hiyo watu kama wakihitaji muongozo sahihi wafanye kazi ziende vizuri, ziende zipate promotion nzuri, watapiga hela na wataendelea kuishi mjini. Kuna mtu kama Q Chief. You see? Ni wale ambao sisi tukua toka tuko wadogo tunawaangalia. Aya, kuna nani na baby nani ambaye tulijana tulikuwa tunamdiscuss usiku.
Q-boy, kuna Q-boy pia. Sasa hivi anapitia maisha magumu sana.
You see? Q-boy anapitia katika maisha magumu sana sasa hivi.
Ana wakati mgumu sana, babe, tumsaidie.
Anahitaji msaada.
Yeah.
Wapo watu wengi, lakini sasa hivi tumeanza na huyo kwanza kwamba ambaye hajulikani kabisa. Tuondoke naye ili kusudi tuwaaminishe watu kwamba hichi kitu kinawezekana. Sio kwanza kufanya kazi tena na Q-boy leo tumbrand arudi afu aseme alikuwa na jina. No, tumeanza na ambaye hana jina kabisa na tumemchukua tumempeleka Marekani.
Sawa, wewe by the way umegusia Q-Boy hapo hapo. Kilichotokea kipindi kile kati yako na Q-Boy na nini kaja kujulikana mwisho siku ilikuwa ni mikakati ya kibiashara.
Ndio.
Wewe unahisi labda jamii imekuaffect kiasi gani kwa the way ambavyo watu sasa waligeuka, kwa sababu mwanzoni waliamini kama ni mahusiano yapo kati yako na Q-Boy. Mwisho wa siku kaja kuonekana kwamba hakuna mahusiano na wewe mwenyewe ukaja kuclear hilo kwamba ni kazi tu.
Ndio. Yes.
Imekuathiri kiasi gani?
Haijaniathiri kitu kwa sababu nilifanya interview nyingi sana nikisema tulikuwa tunafanya kazi na Q-Boy. Yeah, tulifanya kazi tukamaliza.
Kama alikuwa anageuza maneno.
Sasa ya Q-Boy sasa sijui alikuwa na malengo gani, sielewi, kwa sababu
That's very bad.
Na wewe mbona ulikubali kukisi sasa kwenye interview?
hatukukiss, tulikuwa tunanong'onezana. Na kama nilikuwa naye kwenye mahusiano nisingeweza kuja kwenye media nianze kusema eti oh, yule sio mtu wangu. No.
Okay.
Yeah.
Sawa, kabla tuende kumzungumzia msanii ambaye mnasema mna manage na nini, tutegemea mahusiano yenu kuyaona ama ndio yatakuja tena kubadilika, mambo mengine yaingie hapo katikati?
Haiwezi kubadilika. Yaani haya ndo mwanzo na mwisho, yaani sisi tunazeeka pamoja.
Mnataka kuoana?
Mipango ipo. Kwanza kuna mipango ya kwenda kutambulishana kwanza.
Yes.
Yeah.
Bado, lakini ila ni mikakati.
Tayari nishaanza kuongea na mama. Mamake nimeongea naye na yeye mamangu pia anazungumza naye.
Tuenda kumpeleka Moshi Kitenge, Stella.
Yeah, nampeleka kabisa kwa wazee. Mzee Nkini asubiri mko huyo.
Familia yako inachukuliaje haya ambayo yanaendelea, wakiona pengine kama ndio hivi mnaitana wapenzi mtandaoni na nini? Na sasa hivi naona umebatiza jina Kitenge unamwita Jay-Z wa Buza, na wewe kama unavyojiita siku zote Beyonce wa Buza.
Mimi nishakuwa mkubwa, kwa hiyo naweza kuwa na mtu. Nisitambulishe tambulishe tu labda watu wengi. Sijai kumtambulisha mtu kwetu. Huyu ndo atakuwa wa kwanza kumtambulisha. Kwa hiyo nimeanza kuongea na mama yangu, nafikiri yuko sawa nikimwambia naenda kumtambulisha kwa sababu nishakuwa mkubwa sasa. Na inatakiwa niwe na mtu ambaye atakuwa karibu yangu na kuniongoza kufanya naye kazi. Mimi napenda mtu anapenda kufanya kazi. Sipendi mwanaume ambaye anamtegemea mwanamke, mwanamume ambaye hafanyi kazi. Anategemea kupewa tu, kuomba. Yeye anataka kila siku umpe pesa. Kitenge nimeona ni mwanaume ambaye anapenda kupiga kazi. Unaona ana ubalozi, ana pesa zake. Yeah, anapenda mwanaume kama huyo. Yes.
Okay. Kwenye moja ya clip ambayo umeweka kwenye Instagram yako unasema hizo nywele by the way ndio umekuja nazo leo kwamba umesuka kwa shilingi ngapi?
Sasa nimemlipia milioni 6.
Hizi sija huyu ndo kalipa, kwa hiyo
Yeah.
Shilingi ngapi ulilipia boss?
Milioni 6.
Milioni 6.
Yes.
Sawa jamani, inabidi tuwatafute mwanangu wa finance. Maana kuna watu hawana hata hela ya kula huko, eh?
Maisha yanatofautiana.
Sawa. Tuzungumze kuhusiana na huyo msanii wenu ambaye mnasema mna manage, ni Mtanzania, mmempeleka, mnasema mmempeleka wapi? Marekani.
Tumempeleka Marekani.
Marekani.
Kwa nini?
Yes, tumeamua kwanza abadilishe mazingira. Aende Marekani, yuko Texas, na tumemwacha kwanza kule kwa sababu before kwanza hajaanza muziki, hajaanza kurekodi, tulimpeleka kule kwanza aende aka refresh mind, then awe na exposure.
Ndio. Idea nyingi.
Yes, ajue nini kinaendelea duniani, kwamba tunapokuja kumtambulisha kwenye game ni tayari ni international. Mpaka sasa hivi ni international. Yaani sisi hatuanzii chini, tunaanzia huko juu na tunaendelea jinsi ya kwenda. Anaitwa Paterne HP, tumemtanguliza kule, then alikuja tukamkutanisha na producer Bonga. Bonga akamfanyia audio, then baada ya hapo tukamfinance, akarudi Marekani akafanya video. Then ipo nayo.
Okay.
Yes.
Sawa, na wimbo wake kuna wimbo ametoa?
Yes, ndio wimbo kwanza unaitwa Show Me.
Show Me.
Show Me.
Okay, uko platform gani?
Yes.
YouTube ama mitandao gani?
Upo YouTube. Yupo YouTube, unaandika tu Paterne HP, hiyo Paterne, au hata ukinifollow, kama walionifollow, waliomfollow my baby, utaona tumempost na tumemtag pale.
Kwenye bio yangu pia nyimbo ipo.
Anaitwa, na kwenye bio yake la link ipo na bio yangu pia.
Yeah. Iko.
Yes, anaitwa Paterne HP, nyimbo inaitwa Show Me. Yes.
Sawa bwana, ni couple kama wanavyosema na wanasema wana manage msanii au vipi bana?
Jay-Z na Beyonce baby.
Isn't Beyonce.
Yeah.
Can you guys prove to us, right?
Mpaka hapa tusha prove. Sidhani kama kuna
Mbona tusha proof? Au tu baada ya siku chache tuwaleteni mtoto labda.
yeah, labda hivi.
Anything ambayo mnadhani pengine inaweza ikachukuliwa in a serious way.
Mimi naamini
Kila kitu nimepangiliwa, ndio we are so smart. Hatuwezi kutoka from nowhere kwetu tunakuja tuanze kubusu busu, tumebebana.
hapana.
We are smart.
Yeah, we are smart.
The relationship ni ya kwetu, sio ya kwao, yetu.
Okay.
Lakini za kwetu ni kazi. Za kwetu kinachotakiwa kumata ni what we are going to present to them. Sisi hatu present mapenzi, tuna present kazi.
Okay. Sawa bwana, mimi naitwa Chris Favors. Leo nimepiga story, nilikuwa napiga story na Kitenge ambaye ni Jay-Z wa Buza kama wanavyojitambulisha.
Pamoja na Stella ambaye wengi mmekuwa mkimwona akijiita Beyonce na vitu vingine kama hivyo, ni AKA ambayo anapenda sana kuitumia. Chochote cha mwisho Stella ambacho nafikiri unaweza kumalizia before tujamalizana hapa?
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu, wazidi kunifuatilia, sintowaangusha na ahidi mambo mazuri hayahitaji haraka.
Okay.
Yes.
Kitenge cha mwisho chochote?
Cha mwisho ambacho ninachoweza kusema kwamba najaribu kuishi maisha yangu katika njia ya private sana, lakini yanakuja nje kwa sababu mimi ni mtu maarufu. Kwa hiyo kama kuna watu nimewakwaza, ninaomba wanisamee. Kama kuna watu nimewakwaza, naomba wanisamee. And the other thing is beef iliyopo.
No, mdudu kapita hapo. Washa ni mdudu tu. Mdudu ukiona hivyo unajua mdudu kapita hapo kaungua. Aendelea Kitenge.
Sawa. Sawa. Ndo naona kamera iko kwangu. Kwa sioni.
Unaonekana kwa hapa pale, unaonekana hapa muda wote unaonekana.
Sawa. Okay. Haya. Okay, mashabiki zangu na watu wote ambao wananifuatilia, mimi nimejaribu kuishi maisha yangu private, maisha yangu kabisa halisi, lakini private, lakini yamefika huko kwenye mitandao kwa sababu ni mtu maarufu, na pia mke wangu naye, mpenzi wangu naye ni mtu maarufu, ndio maana amefika huko. Kwa hiyo kama kuna mtu tumemkwaza kwa njia moja, namna moja au nyingine, tunaombeni mtusamehe, lakini ndio maisha yetu. Sisi tayari ni wapenzi na hatutegemei kuachana leo wala kesho. Na pia huo mtafaruku uliotokea kati ya mimi na Ebitoke, kwanza mimi na Ebitoke ni damu moja. Kwa hivyo hatuwezi kugombana tukaachana, huyu akaenda huku na huku maisha yakaharibika, hapana. Tutakaa kama familia, tutayasort kwa sababu ndio tayari imeshatokea. Maji yameshamwagika yazoleki. Mimi tayari nimeshampenda Stella. Kwa hiyo Ebitoke atakuja kuelewa tu. Tunamuomba Mungu aelewe. Kwa asipoelewa basi sijui hata nisemeje, I'm confused, lakini yeah.
Sawa, see you guys next time. Inaitwa Chris Favors. Subscribe lakini share hapo comment yako kuhusiana na chochote kile ambacho unapenda kukisema kuhusu interview hii. See you guys next time.